Unaposikia wakati mwingine nasema kwamba andika, huwa na uhakika kwamba nisiposema hivyo kuna wengine hawaandiki, wanaandika, wanafika mahali wanakwamia hapo, wanaacha. Unafaa uandike mpaka kitaka ya mwisho. Haleluya. Kama kuna mambo notes za kuandika, andika mpaka dakika ya mwisho. Si ati unaandika tu mwanzo mwanzo umechamuka moto moto, alafu kidogo kidogo macho yameanza kufanya fanya hivi, ulikuwa unaandika umeacha. Kwa nini sasa? Part 2 ya somo ambalo linasema utumishi, part 2. Part 2 ya somo ambalo linaitwa utumishi. Utumishi. Part 2. Part 2 ya somo ambalo linaitwa utumishi. Na tulikuwa tuko Filipi pale 2 na tukawa tunazungumza kuhusu Kristo kunyenyekea kwake. Na tukaona katika Yohana 1:14 inasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. So tukaona kwamba Kristo ni Mungu. Haleluya. Ya, unaweza ukaandika kwamba Kristo ni Mungu. Ndio kuna michatala mingi huwa inapita na mafundisho mengi kwamba Yesu si Mungu, Yesu si Mungu, lakini maandiko inatuelekeza kwamba Yesu ni Mungu, Yesu Kristo ni Mungu. So tunaposoma first ile Yohana 1:14 tunapata kwamba Yesu alipatili form kwa hiari yake mwenyewe. Alipatili form ya kutoka katika neno na kuja kufanyika mwili. So tuliona kwamba ni hiari, alifanya kwa hiari yake. Manake yeye ni neno aliyekuwa Mungu mwanzo. Yesu Kristo ni neno aliyekuwa Mungu mwanzo. Yesu Kristo ni neno. Yesu Kristo ni neno. Yesu Kristo ni neno. Yesu Kristo ni neno aliyekuwa Mungu mwanzo. Yesu Kristo ni neno aliyekuwa Mungu mwanzo. So Yesu Kristo ni neno aliyekuwa Mungu mwanzo. So akaamua mwenyewe kuchukua sura na mfano wa mtu. Na Yesu ukaandika, manake huyo Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo alifanyaje? Aliamua mwenyewe kuchukua sura na mfano wa mtu au mwanadamu. Aliamua kwa hiari yake kabisa kuchukua sura na mfano wa mwanadamu. Yani alichukua umbo la mtu, umbo la mtu. Alichukua umbo la mtu. Tabiti nisome pale kidogo kwa Wafilipi kujikumbusha, maana tulianzia Wafilipi 2:6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo, umeona? Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Alipoonekana. Yaani angalia haya mambo yote, Kristo kajifanya kabisa kwamba hana utukufu. Kajifanya, kanyenyekea viwango kwamba mpaka akachukua sura na mfano wa mwanadamu. So alionekana duniani na wanadamu. Alionekana, anasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hapa anapozungumza jina lipitalo kila jina, manake ni kile Kristo alifanya katika kufa kwake na kufufuka kwake pamoja na kupaa kwake. Haleluya. Manake ni utimilifu wa kazi ya msalaba. Jina si kama jina herufi. Haleluya. Punguza sauti kidogo. Jina hasungumzi jina kama herufi ya kwamba alikirimiwa jina lipitalo majina yote.
Maana kama ni jina kama herufi, tupate kuelewa kwamba kulikuweko pia na majina Yesu, si ni kweli? Kulikuweko na Yesu, Bar Jesus na Yesu Yusto, sijui majina yako majina yalikuweko, na zaidi ya yote kulikuweko ile jina kwa kuanzia kwa asili yake ni Yoshua. Yoshua sijui kwa Kizungu ni Yoshua. So kama alikirimiwa jina, hatufai kuzungumza kuhusu Kristo wala Jesus. Nafaa tuzungumzie kuhusu the original, si kweli? Yoshua ama Yoshua ama Joshua, kitu kama hicho. Yoshua. So na kama wakati ule kulikuwa na Mayoshua wengine huko kulikuwa na Mayoshua, Joshua walikuweko huko kwa Uyahudini kule. So kama alikirimiwa jina lipitalo majina, ina maana kwamba yeye alifanya kitu ambacho mwanadamu yeyote hakuwahi kifanya na wala hawezi akakifanya. Haleluya! Katika kufa kwake alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafuka ili tupate kuhesabiwa dhambi. Maanake katika kufa na kufuka kwake pamoja na kupaa tumepata ondoleo la nini? La dhambi. Tumepata msamaha wa dhambi, msamaha wa milele. So Kristo, angalia, kuna wakati ambapo Mafarisayo wanapomuona Kristo akisema kwamba aliambia mtu mmoja pale kwamba nimekusamehe, nenda nimekusamehe. Maanake wakauliza nani huyu ana mpaka ana amri ya kusamehe watu dhambi. So walikuwa wanashangaa. So Kristo alikuwa anawaelekeza kwa kile ambacho atafanya. Yeye alifanya kitu ambacho si cha kawaida. So amekirimiwa jina lipitalo majina yote, manake ni kazi aliyoifanya katika kufa na kufufuka kwake pamoja na kuketishwa ama na kupaa kwake. Haleluya. Tumpe Yesu Kristo sifa. So ni yeye kaamua kufanya hivyo. Ni yeye kaamua kufanya hivyo. Alichukua umbo la mtu, alijifanya kuwa hana utukufu, kana kwamba yeye si Mungu. Haleluya! Kristo alijifanya hana utukufu kana kwamba yeye si Mungu, wakati ambapo alikuwa Mungu. So Yesu mara mingi Luka alizotumia ni Luka za mafumbo. Mpaka wakati anakuja anajaribu mara mingi, hebu sikia, wakati wote Kristo angezungumza wasiwasi, wanafunzi hawakuwa wakimpata. Haleluya! Walikuwa na hawamuelewi. Akizungumza mafumbo angalau ndio watakuja wamuelewe, lakini walikuwa hawamuelewi kabisa. Angalia, Yesu anasema sisi na Baba tu mmoja. Ukimwona Baba umeniona mimi. Wasemaje Filipo, hiyo alikuwa Filipo ama nani? Wasemaje kwamba niwaonyeshe Baba? Nimekuwa nanyi muda huu wote mpaka Filipo hamjanijua? Maanake kwamba Yesu alikuwa anatangaza kwamba yeye ni ndiye Mungu. Haleluya. Yeye kama ni Baba, maanake yeye ni Mungu. Lakini wanafunzi walibaki kuwa na mshangao mpaka Kristo kakufa, kama hawa jamaa bado wamebaki kwa kutoamini hizo habari. Nimejifunza mambo ya ajabu sana. Miaka 3.5 Yesu akafundisha wanafunzi, hawakuelewa chochote. Hawakuelewa. Ni maajabu sana. Hawakumuelewa. Miaka 3.5. Kumbe mtu anaweza akachukua miaka tu mingi, yaani mtu anaweza akachukua hiyo miaka 3.5 unamfundisha kwa habari za neema ya Mungu na bado hajaelewa. Walifundishwa jamaa hawa wametinda kabisa. So hatufai kuwa na haraka ya kufundisha mtu aelewe. Tunahitaji kumfundisha taratibu taratibu. Kuna watu wanaelewa kwa haraka, wengine wanaelewa kwa pole pole mpaka akuje kuelewa. So maana yake Roho Mtakatifu yuko leo kwa ajili, yuko kwenye mioyo yetu kutusaidia kuelewa iliyo kweli. Haleluya. So hatutumii kuharasu watu na kulazimisha mtu. Bora yeye aendelee kukaa katika kisima na kuendelea kunywa yale maji mpaka atakapofika mahali na kuona uhalisia wa yeye alivyo ndani ya Kristo. Haleluya. So Kristo alifanya hivyo. 1 Corinthians chapter 1:17. 1 Corinthians chapter 1:17. Wakorintho wa kwanza 1:17 anasema hivi: maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Unajua Hapa amezungumza, ako wazi, anasema msalaba wa nani? Msalaba wa nani?
Kwa Yesu.
Lakini tuliambiwa kwamba msalaba ni alama ya nini? Tuliambiwa msalaba ni alama ya nini? Ha? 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 Eh? Ya shetani. Tuliambiwa msalaba ni alama ya shetani, devil worship, sijui. Lakini Paulo anasema msalaba wa Yesu, msalaba wa Kristo. Okay, ni sawa. So Paulo anasema maana Kristo hakunituma ili nipatise. Kumbe Kristo hajatuma watumishi wake kupatiza watu. Maana hapa Paulo alikuwa ameingishanga watu kwa maji kama vile wanavyoingishwa leo. So alipopata ufahamu akasema hapana, hichi sicho nilichotumwa. Kumbe mtu anaweza akafanya topa kwenye nia yake akapatili mtazamo. Bali anasema kumbe kile Kristo amefanya nini? Bali ni hubiri habari njema. Haleluya. So hapo penye maandiko huwa inasema Matthew chapter 28 kuanzia 18, alafu inasema kwamba mkawabatiza katika Roho, mkawabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So jina ubatizo pale manake alikuwa ana maana kwamba muwafundishe. Haleluya. Ni kuwafundisha, si kuwaweka kwenye maji. Ni kuwafundisha kwa habari za Kristo. Haleluya. Habari za ufufuo wake Kristo. So maana kuna mahali katika muktadha utakuta jina ubatizo linazungumza kuhusu mafundisho au kufundisha. So Paulo anasema alitumwa kama unaona kama maana Kristo hakunituma ili nipatize. So maanake afanye nini? Bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Romans chapter 4:14. Romans chapter 4:14 inasema hivi: maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Maana ikiwa wale wa sheria, wale wa sheria unawajua, wale wa sheria unawajua, Wayahudi waliokuwa katika sheria, kama waliokuwa washika sheria, washika torati. Kama anasema maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure. So kama watu wanahesabiwa haki, watu wanarithi kupitia sheria ya Musa, manake basi imani imekuwa ni bure. Imani imekuwa ni bure. Na ahadi imebatilika. Ahadi gani? Tokea mwanzo. Tokea mwanzo ilikuwa kwamba watu wanahesabiwa haki kwa kupitia imani. Haleluya. So sheria ilikuja ikaingishwa miaka 400 na kitu, wakati ambapo ahadi ilikuwa imeshatangazwa. So turudi pale Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8. 8 nasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. So alijinyenyekeza, Kristo alijinyenyekeza. Akachukua umbo, yani kuwa lile umbo, alichukua umbo la kuwa mwanadamu. So yani kuwa amejishusha. Kristo kuchukua umbo la mwanadamu manake alijishusha, alijishusha. Alijishusha kuwa mtumishi, alijishusha kuwa mtumishi, alitua namna ya mtumwa, alitua namna ya mtumwa. So ni namna tu, ni namna, ni namna, ni namna tu aliyofanya, ni namna alijishusha mpaka akawa mtumishi. Alichukua, anasemaje? Alitua namna ya mtumwa, alitua namna ya mtumwa, alitua namna ya mtumwa, lakini yeye akiwa ni Mungu. So Yesu alijishusha kama mtumishi. Yesu alijishusha kama mtumishi. Yesu Kristo alijishusha kama mtumishi. So utumishi ama hivyo utumishi unapepa kile Yesu alikitenda. Utumishi unapepa kile Yesu alikitenda. Utumishi kama Kristo alijishusha, manake utumishi unapepa kile Yesu alikitenda. Mtumishi anapepa yale yote Yesu alitenda. Utumishi, andika kwamba utumishi unapepa kile Yesu alitenda. Na angalia, Yesu alijishusha akawa mtii. Alichukua namna ya mtumwa, alitii, alichukua namna ya utumishi, yaani alikuwa mtumishi.
So utumishi unapepa yale yote Yesu alitenda. Utumishi unapepa yale yote Yesu alitenda. Kuwa mtii hata mauti, yani alijinyenyekeza kuwa mwanafunzi. Kristo alinyenyekesha mpaka akawa mwanafunzi. Haleluya! Alijinyenyekeza akawa mwanafunzi. Alijinyenyekeza akawa mwanafunzi kama mtu anayejifunza. Yesu alijinyenyekeza akawa mwanafunzi kama mtu anayejifunza. Ujue tuko kwa neno somo ambalo linasema utumishi. Elewa kwamba kumbe utumishi haijalishi wewe ni bishopu, haijalishi ni reverendi, haijalishi una wafuasi wangapi, unahitaji kuwa mtii na kuendelea kujifunza. Haleluya! Unahitaji kujishusha na kuendelea kujifunza. Usifike mahali ama usiwahi kafika mahali ukasema wewe umetosheka kujifunza, kwamba mimi Bwana, mimi nimetosheka kujifunza. Nataka kuambia mtu yeyote ambaye ametosheka kujifunza ni mzee, ni mzee. Lakini mtu ambaye anapata anajifunza ni kijana. Haleluya. So kama umezeeka tu wewe utatuambia Bwana, mimi sijifunzi tena. Sijifunzi. Lakini wanaendelea kujifunza ni nini? Pato ni vijana. Haleluya. Wanaojifunza ni vijana, wazee wameweka machembe store, wameenda kuretire, wameenda retire. Angalia Paulo walijifunza mpaka taka mwisho. Haleluya. Wamekiri kwamba hao bado wako na nguvu. Wako na nguvu. Angalia Musa alikufa kama maandiko yanasema Musa alikufa na 120 years, lakini macho haikuwa imepofuka. Alikuwa bado anaona. So jifunze, kuwa mtu wa kujifunza, endelea kujifunza. Endelea kujifunza. So mfano wetu katika utumishi, mfano wetu katika utumishi ni katika Kristo. Haleluya. Mfano wetu, yani tunachukua mfano wetu wa utumishi kutoka kwa Kristo. So nimesema kwamba mfano wetu katika utumishi ama utumishi wetu ni katika Kristo. Mfano wetu katika utumishi wetu ni katika Kristo, ni katika Kristo. So hatufanyi utumishi kutoka nje, bali ni ndani ya Kristo. Utumishi wetu unatoka kwa kile ambacho Kristo alikifanya. Tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, ule utumishi unakuwa mfano wetu. Naweza ukaandika hiyo kwamba tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, ule utumishi unakuwa mfano wetu. Utumishi, Mungu kunyenyekea mpaka akajua akatua namna ya mtumwa. Manake tunapokuwa tu tumeamini hivi katika kazi yake. So tunaamini katika kazi yake. So ukisikia kwamba kuamini katika jina la Yesu Kristo, manake ni kuamini katika kazi yake. Kazi gani? Katika mauti na ufufuko wake na kupaa kwake. So tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, ule utumishi unakuwa mfano wetu. So wokovu wetu umetokana na utii wa Kristo. Wokovu wetu umetokana na utii wa Kristo. Wokovu wetu umetokana na utii wa Kristo. Kwa Kristo kutii, nasi tukapokea. Matokeo ya Kristo kutii, sisi tulipokea wokovu. Tulipokea wokovu. Twende kwa Petero, waraka wa kwanza wa Petero 2:21. Nimesema tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, ule utumishi unakuwa mfano wetu. So wokovu wetu umetokana na utii wa Kristo. Wokovu wetu umetokana na utii wa Kristo. Tunapokuwa tumeamini katika kazi yake, ule utumishi unakuwa mfano wetu. First Peter chapter 2, waraka wa kwanza wa Petro 2, sura ya pili, aya ya 21 inasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Iko wazi kwamba kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu. So Kristo alipokuwa anateswa haikuwa ni kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili yetu, ilikuwa ni kwa ajili ya wanadamu. Anasema ilikuwa kwa ajili yetu, Akafanyaje? Akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake, mfuate nyayo zake. So utumishi wetu unatokana na utii wa Kristo. Hiyo ni First Peter 2, First Peter 2:21. So tumeona unyenyekevu wake Kristo, tumeona unyenyekevu wake Kristo. Aliona kule kuwa na Mungu sio kitu. Tumeona unyenyekevu wake Kristo kwamba aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu. Tumeona unyenyekevu wake. Alijishusha ardhi, alijishusha ardhi, alijishusha ardhi kabisa. Aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu. Unajua haya mambo my friend, yanaonekana mambo rahisi, lakini naweza kuhakikishia kwamba si rahisi. Mtu kunyenyekea na kuacha cheo chake, wewe usifikirie kuna mchezo hapo. Kuna siku moja nataka nikwambie tu kweli, kuna siku moja huo mtihani utakufanyikia tu pap.
Chukua pelekea mama, chukua pelekea mama.
Unahitaji kuushinda, unahitaji kuushinda, maana Kristo yuko ndani yako.
Pelekea mama. Pelekea mama.
Yeah.
Chukua, chukua pelekea mama.
Unahitaji kuushinda, unahitaji kuushinda.
Pelekea mama.
Unahitaji kuushinda.
Pelekea mama, pelekea mama.
Je, mtu kuacha cheo chake, mtu kuacha cheo chake si kitu hivi hivi.
Pelekea mama, pelekea mama tu.
Haleluya, haleluya.
Hata apewe chai, acha apewe chai.
Mtu kuacha cheo chake. Ndio tukasema Jumapili iliyopita, mtu anasema ai, hapana, unajua mimi ndio nimefanya hii, mimi ndio nimefanya, si yeye, si yeye, ni mimi, ni mimi.
Apewe chai yangu.
Sifa. Hataki mwingine achukue sifa zake. Hataki mwingine achukue sifa zake. First John chapter 3:16. First John chapter 3:16.
Chukua pelekea mama, chukua pelekea mama kwanza.
Yohana wa kwanza 3:16 inasema hivi, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Pelekea mama, pelekea.
Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Angalia kwamba Petro amesema kwamba Kristo ameteswa kwa ajili yetu. So alituachia kielelezo ili tufuate nyayo zake. So nyayo za Kristo tunapata kuona kwamba katika hili Yohana anasema katika hili tumelifahamu pendo. Kumbe kuna kufahamu pendo la Mungu. Kuna kufahamu pendo la Mungu. Si swala la kusema tu kwamba Mungu anatupenda. Kuna kufahamu pendo la Mungu. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake. So upendo wa Mungu ulikuwa ni kuutoa uhai wake, au upendo wa Mungu ni kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliutoa uhai wake, alimwaga damu kwa ajili yetu. Aliutoa uhai wake. Kifuatilia fundisho la asubuhi vile limekuwa likiendelea. So anaposema hivi alifanya kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake. Maana yake unaweza ukasema kwa kuwa alimwaga damu yake, alimwaga damu yake. So aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. So Kristo aliutoa uhai, alimwaga damu kwa ajili yetu. So anasema imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. So wewe unatoa uhai wako kwa ajili ya Kristo ama kwa ajili ya hao ndugu? Kwa ajili yao. So kumtumikia Mungu ni kufanyaje? Kuwatumikia hao nani? Hao ndugu. Hao ndugu. Watu kanisani bwana hawana upendo, hata wakuoni. Mimi hata nitakuwa naenda vile nafikiria.
Pelekea mama
Kila ninajua bora ninamtumikia Mungu. Wewe bwana acha kujichanganya.
maziwa, maziwa.
Kama utumikii watu kanisani, unamtumikia Mungu wapi? Wapi? Rohoni. Wewe ukishatoka kwa huu mwili utaenda kumtumikia Mungu? Kama huwezi mtumikia Mungu kwa watu wake, maana anakaa humo ndani. Ukishaondoka mwilini, alafu utamtumikia mbinguni.
Anyway, bibi.
Mbinguni wanatumika.
Chukua pelekea mama, chukua.
So anasema tunapata nini? Tumejifunza kwa Kristo. Haleluya. Kuna mahali mwandishi mmoja anasema si vile tulivyojifunza kwa Kristo. Wakati kuna watu hufanya mambo ya ajabu ajabu, mpaka Paulo anasema hapana, si hivyo tulivyojifunza kwa Kristo. So tumejifunza kwa Kristo, tumejifunza kwa Kristo, tumejifunza kwa Kristo. Kristo ni mfano kwetu.
Katika kujinyenyekeza. Kristo ni mfano kwetu katika kujinyenyekeza. Kristo ni mfano kwetu katika kujinyenyekeza. Kristo ni mfano kwetu katika kujinyenyekeza. Oh, kumbe tunahitaji, kuna wakati inafika wewe unakuwa, yani unahitaji kuwa mnyenyekevu, unajinyenyekeza. Kristo ni mfano kwetu katika kujinyenyekeza. So utumishi ni kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Oh, aendelea kuandika. Utumishi ni kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Elewa kwamba amesema tumelifahamu pendo lake Mungu kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, nasi inatupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Manake tunapata nini? Tunajifunza kwake. Kristo ni mfano kwetu katika kujinyenyekeza. So utumishi ni kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Utumishi ni kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Unaposikia kumtumikia Bwana, maanake ni kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine, hao ndugu. So kama utaanza kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine au kwa ajili ya kutumikia wengine, kama utaanza si kama tumeandika utumishi ni kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. So anasema hivi, kama utaanza kutoa maisha yako kwa ajili ya kutumikia wengine, jua basi utaanza kumtumikia Kristo bado. Kama utaanza kutoa maisha yako kwa ajili ya kutumikia wengine, jua basi utaanza kumtumikia Kristo. Haujaanza kumtumikia Kristo kama hujatoa maisha yako. Kama hujaanza kutoa maisha yako kwa ajili ya kutumikia wengine, jua basi hujaanza kumtumikia Kristo bado. Kama hujaanza kutoa maisha yako kwa ajili ya kutumikia wengine, jua basi hujaanza kumtumikia Kristo. Hujaanza kumtumikia Kristo. Hujaanza kumtumikia Kristo. Watu wengi wameweka mambo yao kuwa kipaumbele. Watu wengi wameweka mambo yao kuwa kipaumbele. Watu wengi wameweka mambo yao kuwa kipaumbele. Utumishi ni kwamba unapoteza ili wengine wapate. Oh, uendelee kuandika tafadhali. Uendelee kuandika tafadhali. Usiweke ati umekomea hapo. Nasema hivi, watu wameweka mambo yao kuwa kipaumbele. Wanahitaji kuelewa nini? Utumishi ni kwamba unapoteza ili wengine wapate. Utumishi ni kwamba unapoteza ili wengine wapate. Ha? Nirudie wapi? Watu wameweka mambo yao kuwa kipaumbele. Watu wameweka mambo yao kuwa kipaumbele. Sema mambo yao wewe unaweza utaelewa. Watu wameweka, yani mambo yao ndio inakuwa ni kipaumbele katika maisha yao, mambo yao wenyewe. Lakini utumishi ni kwamba unapoteza ili wengine wapate. Utumishi ni kwamba unapoteza ili wengine wapate. Unapoteza ili wengine wapate. Yesu kapoteza maisha yake ili wengine wapokee yale maisha. Kapoteza, kautoa uhai wake na kautoa. So Yesu kuenda msalabani, Yesu kuenda msalabani ni mfano kwetu. Kuna hali utaandika? Yesu kuenda msalabani, narudia, Yesu kuenda msalabani ni mfano kwetu kwa utumishi. Is a sacrifice. Is a sacrifice. Yesu kuenda msalabani ni mfano kwetu kwa utumishi wetu. Manake ni is a sacrifice. Is a sacrifice. Alitoa sacrifice. Alitoa sacrifice. Yaani muamini unahitaji kutoa sacrifice kwa ajili ya wengine.
Hapa sizungumzii kuhusu kukufa, kumwaga damu, kukufa. Unajitoa. Ujue kujitoa kwa namna ya sacrifice, maanake unatoa, yani unajitoa zaidi, unajitoa zaidi. Hicho kitu kinakuwa ni kipao mbele chako. John chapter 13 verse 4. Tutasoma mpaka 13. John chapter acha nione kama ni hiyo. Yeah. Yeah, John chapter 13:4 nasema aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Tukienda kwa ukweli, aliyekuwa atawadhe miguu ni wanafunzi wamtawadhe Yesu, ni kweli? Lakini Yesu anawafunza wanafunzi, alafu yeye Bwana yeye ndiye ananyenyekea kuwaosha miguu. Anasema na kujifunga kwa kile kitambaa alicho, anasema namba 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Verse 6. Hivyo yuacha kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Petro naye pia alikuwa ajabu ajabu kabisa. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe. Na hapa tukisoma si masuala la kuoshana miguu. Hii mambo, yani siku hizi watumishi ni wajabu. Wanasoma tu Yesu kaosha wanafunzi miguu, nao wanaoshananga miguu. Kabisa unasikia mhubiri anakuambia kwamba leo tuna ibada, nafaa nioshe washirika miguu. Kakuambia wapi?
Direct translation.
Direct translation. Yaani Yesu akikuja kama vile alikuja kwa hekalu siku moja. Kuna mtu aliuliza swali, kama leo Yesu angelikaa hapa kwa kiti na wewe ndiye mwalimu unafundisha, Yesu ambaye tunamhubiri yeye akija kae hapa leo, utafundisha nini wewe? Utafundisha nini? Kama atakaa hapa leo kwa kiti, utafundisha eh? Anazungumza live tu, amekaa live. Wewe utazungumza nini? Si ni kweli? Utazungumza nini?
Ibada.
Eh?
Kama leo Yesu yuko hapa. Tuko na baraka ndio Yesu amekuja live.
Eh? Roho usherati. Unajua wakati mwingine tunafaa tuwe na adabu. Wakati unafundishwa jua kwamba Yesu yuko humu ndani, Yesu yuko humu ndani, Yesu yuko humu ndani, Yesu yuko ndani yangu. Si ni kweli? Kuwa na adabu. Wacha kufanya vitu ambavyo, maana hao watu wanaofanya mambo kama hawa wanasema Yesu yuko mbinguni kuandaa makao, atarudi siku ya mwisho. Sasa wanafanyanga hizi sarakazi wakijua hakuji sahi, hayuko. Lakini ukijua sijui kama for example tukiambia Sister Aki ama Makia kuja kufundisha, kama mchungaji hayuko, kuna uwezekano kuna namna atafundisha pasipo kujali kukosea. Lakini kwa sababu mchungaji yuko, anakuwa very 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 sensitive asije akakosea. So kukosea ni kuzuri, lakini tusikosee kwa kila ambacho kabisa unakiona kwamba ni makosa. Si ni kweli? Yaani kabisa unaona hiki, hata nikisema for example, maandiko yanasema nyota ya Yesu Kristo, nyota ambayo ilielekeza mamajusi wakati wa Kristo amesaliwa. Baada hiyo nyota kumaliza kazi, hakuna mahali mitume wanakuja kufundisha kuhusu watu wana nyota, si ni kweli? Wewe na akili tu nzuri unaanza kusema kwamba nyota yako imefunikwa, kwanza una nyota saba. Wewe ulilofundisha ukalitoa wapi?
Lazima Yesu mwenyewe moja ndio ilikuwa imefunika.
Yesu mwenyewe baada ya kuanza kufundisha hajawahi kusia kuhusu nyota yake, si ni kweli? Hakufundisha kuhusu nyota ati sijui nilikuwa na nyota ikaelekeza wale mamajusi, hakuna kurudia.
Ukatoa wapi saba?
Wewe una kwanza nyota Yesu ilikuwa hiyo nyota ilikuwa moja. Wewe ukapata wapi nyota saba ambazo unafundisha watu leo? Yaani kuna makosa tu kabisa, unaona kabisa hii nikikaa tu chini nikajiuliza na akili. Ndio sababu tunasema unapokuja kanisani usiache akili nyumbani. Katika kujifunza lazima akili kuweko, maana kuna mambo tu ya kawaida ya kufikiria na akili yako na yanakupatia majibu. Haleluya. Lakini ukiacha akili nyumbani ndio umeamua kutanganywa kweli kweli. Lakini kweli waumini bwana, tuachange mchezo. Yaani unaacha akili nyumbani unakuja kuhubiriwa nyota. Nyota zako saba. Kuna mama kachukua, anapea watoto wake, kafanyia biashara. Are you serious? Nyota saba. Maandiko gani inathibitisha nina nyota saba?
Kama imewekwa kwa nyungu.
Ati imewekwa kwa nyungu, imefunikiwa kabisa, maisha yako yasionekane. So watu wote ambao maisha yao ionekani, basi kuna nyota zao zikafunikwa.
Nyota ilichukuliwa iliingiwa.
Eh?
Nyota yao ikaingiwa.
Na mwenye? Mwenye haonekani? Mambo ya ajabu. So anasema number 7. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. So hebu nataka tuangazie Yesu kuwatawadha wanafunzi miguu. Alipokuwa anaenda kwa Petero, Petero akamwambia mimi haunitawadhi. Number 6, Petro alisemaje? Hivyo yuacha kwa Simioni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Manake hataki kutawadhwa miguu. Yesu akamwambia, akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye. So wewe huoni kwamba hiyo ilikuwa ni kifuli, ni lugha ya picha kuelezea kitu fulani ambacho kilikuwa hakijatimia bado. Si ni kweli? Amemwambia utafahamu baadaye. Maanake ninachofanya ni fumbo. Kubali nifanye, maana ni fumbo, ni siri, ni kitu ambacho si halisi ninachokifanya. Haleluya. So kama penye tu tumetoka mpaka tumefikia Yesu anasema utafahamu baadaye. Maanake Yesu kuwaosha wanafunzi miguu haikuwa kielelezo na sisi tuwaoshe wanafunzi miguu. Haleluya. Anasema hivi namba 8. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. So kama sitakutawadha huna shirika. So Yesu alikuwa anazungumza kitu ambacho alikuwa hatafanya katika kufuka kwake, kufa na kufuka kwake. Manake yeyote ambaye hataamini katika ufufuo wa Kristo hana ushirika naye kabisa. Haleluya. Haleluya. Ah, my God. Anasema hivi, Simeoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu. Petro bwana, yaani jamaa bwana anaendelea tu na mchatala wake. Si miguu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yaani Petro anataka sasa ikiwezekana afuliwe manguo, aanze kuoshwa tu kuanzia wapi? Utosini mpaka wayo sasa. Petro, mtume Petro. Nakwambia siku yaja nitamuona Petro hivi uso kwa uso. Nimwambia Petro, na wewe bana, nilisoma habari zako ulikuwa wachafu. Haya maswali mpaka nitakuja kumuuliza Petro. Petro, my friend, ai ai, shika high five. Tia. Wewe ndio ulihangaisha Yesu vizuri. Yaani Petro inakuja Yesu anamwambia utanikana. Anasema siwezi kukana wewe, siwezi kukana. Nikawa Petro kabisa ukakataa kabisa, umjui kabisa. Lakini Petro unaonaje wale walikuwa pale walikuwa wanasema kwamba hata Luka mnafanana, kutembea mnafanana. Petro ulikuwa ajabu kweli. Sasa ulisikiaje wakati ambapo umemkana chokoo kawika Petro kabisa?
Kama kweli kuna kuzungumza haya, nitakuja kumuuliza Petro maswali.
Kuna mahali ako na rekodi ya alikemea Yesu.
Kuna mahali pia ana rekodi ya kumkemea Yesu, unaona? Anamweka kando kabisa na anamkemea kweli kweli. Jamaa Petro, Petro, Petro. Huyu jamaa alileta changamoto nzuri, si ni kweli? Ni mwanafunzi mzuri maana hajawahi mwacha Kristo, si ni kweli? Huyo ni mwanafunzi mzuri. Kwa mwanafunzi mzuri sana. So Yesu, aya namba 10. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoka hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mumekuwa safi, lakini si nyote. Mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Kumbe Yesu alijua tu hapa kuna mnyama hapa atanikula baadaye. So basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, hebu sikia, na kuketi tena. Baada ya Kristo kumaliza kazi akaketi. Asubuhi, si kama ulifundishwa kuhusu Kristo kuketi. Mimi si kama unaona hii picha. Baada ya kumaliza kazi ya kuwatawadha akafanyaje? Na baada ya Kristo kumaliza kazi ya ukombozi akafanyaje? Akafanyaje? Ukuchange mapema ibada waje mchezo, usikiange mafundisho asubuhi.
Na anaketi mpaka sasa.
Wewe unaona hii Luka, ukiangalia kile Yesu anafanya ndio alifanya hicho, ndio alifanya katika kufa na kufufuka kwake. Baada ya kumaliza siku tatu kazi ya ukombozi alifanyaje? Akaketi. Ha? Akaketi, ishara ya kuwa kazi imeisha. So akaketi, nasema basi alipokwisha kuwatawadha yeye akaketi, kuketi tena, akawaambia, je, mumeelewa na hayo niliyowatendea? Hebu sikia, je, mumeelewa na hayo niliyowatendea? So kama anauliza kama wameelewa, maana Kristo alijua hawa jamaa kama hawajaelewa, nitakapokosekana wataendelea kuosha watu miguu. Obvious. Je, mumeelewa? So hebu nikuulize, mtu akifanya ishara fulani, mifano fulani, alafu akuulize, je, umeelewa? Mmoja anasema ndio nimeelewa, nimeona umewaosha watu miguu. Maanake hata sisi tunahitaji kujinyenyekesha tuwaoshe miguu. Sawa kabisa. Mwingine anasema mimi sijaelewa, nahitaji kufanyaje? Kueleweshwa. Hicho ulichokifanya maanake nini, kuliko kusema wajua wakati hujui. Haleluya. Ya heri yule ambaye, je, aseme wauliza, je, mumeelewa nilichokifanya? Kirera atasemaje? Bwana, Bwana. Nakwambia Yesu, hata ukiondoka saa hii kazi nitaiendelesha kabisa kwa nguvu. Ndio leo hii wahubiri, nisikize kwa makini. Wahubiri wengi hawajawahi elewa alichokifanya Kristo. Kila wanachokifanya ni mfano ule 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 Kristo aliyoufanya, nao wanauendelesha mfano ule. Kifuli hicho hicho alichokifanya, nao wanatembea katika hicho kifuli na wanaishi katika kifuli. Haleluya. Ndio unaona wanafunja madhabahu, wanafutisha nyota. Na hata nyota ya Yesu, wacha tuseme kama Yesu alikuwa na nyota iliibiwa. Kuna mahali ushahidi wote kwamba nyota inaibiwangwa? Kuna ushahidi wa maandiko? My friend, ukifika mahali hata kama nabii anakaaje, akaanza tu kukuambia kwamba nyota yako iliibiwa, mwambie nipe ushahidi wa maandiko wa nyota kuibiwa. Wewe ulitoa wapi? Mimi sina nyota, nina Kristo ndani yangu. So kama kuna nyota ni naye ni nani? Ni Kristo anayeng'aa ndani yangu. Hao watu nakwambia we. Niliambia mtu hao wahubiri huwa wananukuu vipengele vya Agano la Kale. Hawezi kuhubiri nyaraka. Maana nyaraka sina habari za nyota ndani. Sina habari za nyota. So anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana.
Nanyi mwanena vyema. Niko wapi? Ni hapo hapo. Nanyi mwafanya nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. So mstari wa 12 amesemaje? Turudie. Mstari wa 12, basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mumeelewa na hayo niliyowatendea? So mstari wa 12 unatufanya tuone na kujua kwamba kile Yesu alifanya ilikuwa ni lugha ya picha. Ilikuwa ni nini? Ni lugha ya picha. Ilikuwa ni lugha ya picha. Mstari wa 14 na 15. Mstari wa 14 na mstari, mtu anaweza kutusomea mstari wa 14 na mstari wa 15, tusomewe.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu
nimewatawadha miguu,
nimewatawadha miguu,
imewapasa vivyo
imewapasa vivyo
kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Angalia Yesu aliwauliza nyuma, je, mumeelewa? Sasa mtu akisoma hapa nakwambia, my friend, be deep. Watakwambia hebu wewe ukisoma anasemaje?
Imewapasa kutawadhana,
Wewe usikii? Wewe ukisoma hapa siko tu direct. Nyinyi inawapasa kufanyaje?
tawadhana.
Kutawadhana miguu. Namba 15. Kwa kuwa
Imewapa
nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. So baada ikiwa mumeelewa nilichokifanya, hicho ndicho mnahitaji kufanyaje? Kukifanya. Haleluya. Kama baada ya kutafsiri mfano wa Kristo, sasa huo ndio utafanyaje? Utaufanya. Lakini si ufanye huo huo mfano. Haleluya. Haleluya. Yeye amefanya kifuli. So wewe usikae kwa kifuli, fanya kitu halisi. Haleluya. Fanya kitu halisi. Kaja si somo letu, sitaki kuchimba huko, si somo letu. So Yesu ni kielelezo. Yesu ni nini? Ni kielelezo. Hata Petro alisema hivyo. Hili lilikuwa ni fundisho. Kile Kristo amefanya kwa kuwatawadha miguu lilikuwa ni fundisho. Alikuwa anawafundisha wanafunzi. Lilikuwa ni fundisho. Yesu alikuwa anaongelea kile alikuwa atakifanya katika mauti yake, kufa na kufufuka kwake. Si kama wewe waandiki? Waandiki? Si unafikiria wapi? Waandiki? Waandiki? Bana. Nasema hivi, Yesu ni kielelezo. So hili lilikuwa ni fundisho. Alichokifanya Kristo ni fundisho. Yesu alikuwa anafanya nini? Anaongelea kile, alikuwa anaongelea kile alikuwa atakifanya katika mauti yake, kufa na kufufuka kwake, ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kuwatawadha, kuwaosha, maanake ni kuwatakasa, ni kuwatakasa, ni kuwasafisha. So nasema Yesu alikuwa anaongelea kile alikuwa atafanya, kuwaosha wanafunzi miguu. Alikuwa anaongelea kile alikuwa atakifanya katika mauti yake, kufa na kufufuka kwake, ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Yesu alikuwa anaongelea kile alikuwa atakifanya katika mauti yake, kufa na kufufuka kwake, ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. So hakikuwa halisi. Alikuwa anazungumzia kile alikuwa atakifanya katika mauti yake, kufa na kufufuka, ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hebu tuone katika Wakorintho wa kwanza 6:11. Korintho wa kwanza 6:11.
Yesu alikuwa anaongelea kile alikuwa atakifanya katika mauti yake, kufa na kufufuka kwake, ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi. So tunaona pale 1 Corinthians chapter 6:11, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. So angalia kile Yesu alikuwa anaonyesha kwamba katika atakapokuwa amekufa na kufufuka kwake tutaoshwa, tutatakaswa. Anasema lakini.